Kumekucha Afrika.
Naam, ndugu mtazamaji wa Damka na Tawala papa hapa katika runinga ya Tawala, karibu kwenye kipindi hiki ambacho kinang'wananga hivi sasa, na tunakualika uweze kuwa nasi katika kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi, nikitumai kwamba wikendi yako imekuwa murwa kabisa na ubuheri wa hamsa wa 20. Mimi hapa niko imara kama chuma cha pua, nikiwa na mwenzangu hapa Salma binti Athman.
Hata mimi ni mzima, nashukuru Mungu, na ni matumaini yangu kuwa umekuwa na wikendi ya kufana, wikendi ya kukata na shoka, na hapo ulipo mzima, na ndio maana umedamka na sisi. Hakuna tofauti, kama ilivyo desturi ya kila Jumatatu huwa tuna sauti ya Mkenya. Imekuwa tu kidogo, lakini sio tofauti kubwa sana, ndio maana nasema hakuna tofauti. Maana katika sehemu ya pili leo tutakuwa na mgeni tofauti na kuwa huwa sehemu ya pili tuna sauti ya Mkenya, lakini bado mgeni wetu atadadavua maswali yale yale ya sehemu ambao huwa ni sauti ya Mkenya. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ungana nasi hadi tamati tukufurahisha yaliyo kwenye magazeti, na pia tutakuwa naye mgeni wetu ili azidi kutuchanganulia masuala tofauti tofauti yaliyojiri nchini mwetu. Na mimi hapa mkononi niko na gazeti la Taifa Leo, na kisa ama habari iliyokolezwa wino na kupewa kipaumbele ni kuwa NASA sinaswi tena. Haya ni maneno ya Musalia Mudavadi, amesema NASA sinaswi tena. Amekataa katakata, na katika gazeti hili amesema kuwa anataka kuweka wazi wa Kenya na anataka sana Wakenya wajue kuwa hakuna uaminifu kwenye NASA. Tofauti na ile siku ya mazishi ya siku ya Ijumaa kule mazishi ya marehemu Kalembe Ndile aliyekuwa na alisema walikuwa ni kama wameungana wale vinara ama vigogo watatu wa NASA, akiwa yeye akiwamo mmojawapo, Kalonzo akiwa hapo na Bwana Odinga akiwa hapo, lakini sasa amesema anataka kuliweka wazi kwa sababu kuna usaliti mkubwa na hakuna uaminifu ndani ya NASA.
Naam.
Kwa hivyo yeye hayumo na amejitoa, ataliwe lifanyike nini ifanyike, yeye hanaswi tena.
Mhm. Naam.
Hayo ni maneno ya Musalia Mudavadi aliyoyatamka siku moja tu baada ya pale mazishini siku ya Ijumaa katika mazishi ya aliyekuwa mbunge, naam, Kalembe Ndile.
Ehe. Mm. Mhm. Kalembe Ndile mheshimiwa huyo, naam.
Naam. Naam. Mhm.
Na kuchangia tu kwenye mada haya kwamba NASA sinaswi tena, huyu kumbuka ni kiongozi ambaye amekuwa bapa kabisa, amekuwa sako kwa bako na Raila Odinga.
Mhm.
Kumbuka wamekuwa katika mchakato mzima na wameweza kuungana, wamefanya mambo mengi tu, na kauli hii ambayo anaitoa sasa ameitoa akiwa Mombasa hapa ambapo alikutana na viongozi wa dini pamoja na wafanyabiashara katika azma yake ya kuweza kugombea kiti cha urais mwaka 2022, na ameweza kutoa kauli kwamba yeye hayumo katika NASA, na namuona yule seneta wa Kakamega ambaye aliandamana naye Cleopas Malala ameweza pia kuongea kwa kinywa kipana sana, akasema kwamba iwapo Raila Odinga atagombea urais atapata nusu ya Kenya na Kenya itachafuka.
Naam. Mhm. Mhm. Malala, naam.
Iwapo naibu rais William Ruto atagombea urais, Kenya bado itachafuka, manake kutakuwa na sauti ambazo hazitaridhika. Sasa yeye kwa kauli yake anaona kwamba pengine huyu Musalia Mudavadi ndio kiongozi anayetosha, na kumbuka kuna wakati pia alipewa nafasi alipokuwa kwamba sasa yeye anagombea urais, alipoanza mchakato wa kugombea urais katika chama cha ODM.
Mhm. Mhm. Naam.
Kumbuka walikuwa bado hawajafanya uteuzi.
Mhm.
Sasa walipewa fursa kuweza kushawishi wananchi.
Mhm.
Kwa mfano huu mchujo ambao utafanyika katika chama cha ODM, tunamwona Mheshimiwa Joho yumo ndani, yupo Oparanya, wapo wengine, Raila Odinga yumo ndani.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Sasa wakati wataruhusiwa kwamba sasa ni kipindi cha kuweza kushawishi wananchi katika kuweza kupata tikiti ya ugombezi wa chama cha ODM, itabidi sasa Jamaa wajimwage uwanjani.
Mhm.
Tutamuona Mheshimiwa Joho akiwa na lebasi zile za ODM.
Naam.
Tutamuona Oparanya akiwa na lebasi za ODM.
Mhm.
Tutamuona Raila Odinga akivalia lebasi za ODM. Kila mtu ataweza kutembea na kuvinjari, kufika katika mandhari mbalimbali kuweza kupata uungwaji mkono katika chama cha ODM watakapokwenda katika ile NEC yao.
Mhm. Mhm.
Sasa wanaenda kuchagua ni nani tutampa bendera ya chama.
Aipeperushi. Naam.
Unaona sasa alifikia hatua hiyo Mudavadi.
Mhm. Naam.
Mudavadi alifikia hatua hiyo na ilionekana kwamba pengine zile hatua zake ama utaratibu wake ulikuwa kwamba haukufua dafu, kwa sababu mwisho mwisho alikuja akajiachilia tena akaamua kumuunga mkono Raila Odinga.
Mhm. Naam.
Unajua inapofika kwamba sasa watu wako kwenye kongamano na uteuzi unafanyika, wewe ukiangalia unaona kwamba pengine huna nafasi, inabidi ujitoe uweze kumuunga mkono mwenzako ndo angalau akufikirie fikirie kwa njia nyingine.
Mhm. Mm. Naam. Mm. Naam.
Sasa Mudavadi anakuja na mbinu ya kisiasa, kuweza pia kujidhibiti na ule ufuasi wake, manake anajua hii ni ngome ya ODM.
Mhm. Naam.
Sasa anakuja kunyofora wale wafuasi ambao wataonekana, na tayari unajua hawa ni wanasiasa na wanajua kwamba mahali atakapokongamana, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye mkutano fulani, wale watu ambao wako tayari wamemzingira wanaonekana kwamba wae ni kama wafuasi wake, ni kama wanamuunga mkono.
Mm. Naam.
Hawajui kwamba hawa hawa akija William Ruto watakuwa pale pale.
Ndio wanaenda hapo hapo.
Unaona sasa, hawa hawa akija pengine tuseme kama ni Oparanya watakuwa pale pale. Kwa hivyo Wakenya ni wale wale.
Naam.
Kwa hivyo asishawishike pengine na wale ambao wamemzingira kwa wakati huo kuonyesha kwamba wanamuunga mkono.
Mhm. Naam.
Tunajua hatumpingi sana huyu, ni kiongozi tunapomchambua ni kiongozi ambaye ana maono mazuri.
Mudavadi. Naam.
Ana maono mazuri, ni vile tu hajapata nafasi, na akiweza kushikana na viongozi wenye nia kama yake, basi taifa linaweza kwenda mbele.
Mhm.
Nakumbuka mchakato mzima wa madeni ya taifa alikuwa kwanza kupendekeza kwamba iwapo madeni haya yataweza kupewa muda zaidi, alafu kiwango cha ulipaji wa madeni kiweze kurudishwa nyuma, ikiwa kama ni 5% iweze kurudishwa kama 2.5%, alafu muda uzidishwe, kama ilikuwa ni miaka 20 iweze kuzidishwa hadi miaka 40 ama 50.
Mhm. Naam, kupunguzwe. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ukiangalia masuala ya kiuchumi yakipewa nafasi, pengine anaweza kuja na sera nzuri ambazo zinaweza kusaidia taifa la Kenya.
Mhm.
Na lakini kumbuka kwamba utekelezaji wa sera kama hizi katika taifa la Kenya ndo kizungumkuti sasa.
Mhm. Mhm.
Na aliyetamka maneno ya kwamba sasa ODM ama NASA waweze kushikamana pamoja alikuwa ni Charity Ngilu katika mazishi ya Kalembe Ndile kule Mbwinzau kule mahali ambako ni Makueni County.
Naam, naam. Mhm. Naam, naam.
Aliweza kumwambia Kalonzo, akamsonta Kalonzo akamwambia, wewe usiposhikana na Raila sisi tunataka ule umoja. Hakumtaja Mudavadi, na nafikiri Mudavadi pia kutoa kauli yake.
Mm. Mm.
Na Raila aliposimama kuzungumza pia akaliunga mkono, akasema yeye wameshikana, washikane waweze kupeleka taifa mbele.
Mm. Mbele.
Kwa hivyo kauli ya Bi Charity Ngilu nafikiri haikuchukuliwa vizuri pamoja na hawa viongozi wa magharibi ya Kenya akiwemo huyu Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula. Japo Moses hajazungumza, lakini bwana Mudavadi kesha toa kauli yake na tayari yumo nyanjani hivi sasa na zidi kuweka mipango yake, manake akiwa Mombasa hapa lazima ataacha watu wake.
Naam. Mhm. Kujitafutia peke yake.
Bwana mzidi kusajili watu kwenye chama cha ANC, mzidi kusajili, akienda Lamu, akienda wapi, pindi atakaporudi Nairobi ama maeneo mengine, tayari ataacha watu wakifanya kazi ya kujaribu kushawishi katika ANC.
Mm. Naam, naam. Mhm.
Naam.
Naam, kweli sasa tutajua nani mbivu na mbichi inapofika wakati huo, kwa sababu kweli kumepamba moto. Miezi 13 tu imebaki tupige kura.
Na wanazungumza kwa sehemu mbili za midomo.
Mhm.
Upande huu unasema hivi, upande huu unasema hivi.
Upande huu
Leo utawaona wako pamoja, wanasema sisi tumeshikana.
kesho
Nakumbuka wamempatia nafasi nzuri, manake matamshi ya Charity Ngilu juzi yameweza kuungwa mkono na William Ruto.
yaliuishi. Naam.
Akasema basi ni vizuri hawa jamaa washikane pamoja, ndio tujue kwamba mwaka 2022 kutakuwa na farasi wawili.
Eh. Mhm. Naam, naam.
Itakuwa ni William Ruto pamoja na hawa wengine.
Naam, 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 naam.
Sasa unaona sasa alitoa kauli yake juzi akazungumza na akashangaa kwa nini watu wote hawa wana kuungana kwao ni kumzuia William Ruto kuwa rais.
Mm.
Lakini kwa kauli nyingine akasema ni vizuri waache washikane, alafu ndo tujue mwaka 2022 sasa farasi ni wawili uwanjani.
Mm. Na sasa farasi wameongezeka, maana Mudavadi ndio huwa ashamshutumu Raila, yosema kuwa hatashirikiana na yeye mwaka ule 2022 kwa sababu yeye haaminiki.
Naam. Wapo wengi tu.
Na hii ndio inatuleta kwenye gazeti la The Standard ambapo Uhuru won't save Jubilee as allies scatter.
Naam. Mhm.
Yaani wale wendani wapambe wa Rais Uhuru wanazidi kutawanyika, na sasa wanasema kwamba wale wachanganuzi wa masuala ya siasa kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameamua kuachilia chama cha Jubilee, na sasa haijaisha, lakini hataki kuwasaidia wabunge, hataki kuhakikisha kwamba sauti yake itasaidia wabunge fulani kurudi.
Mhm. Yaani Jubilee imekwisha.
Kumbuka aliwaonya akawaambia kwamba nyinyi viongozi ambao mnajaribu kunipinga nyinyi, kisu chenu kinakuja, kwa sababu mimi nitaongea na wananchi, nitaongea na wananchi kuwahusu nyinyi, ama mtarudi ama hamtarudi.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na sasa ameamua kuachilia chama. Sasa pana wasiwasi kwamba Jubilee pengine ikaenda kivyake, na kwenda kivyake ni kwamba watu wanazidi kutawanyika.
Mm. Mm.
Na anaongea Murathe, anasema kwamba yeye furaha yake ni kwamba wale ambao hawakuweza kufuata maadili ya chama waliweza kung'atuka wakapata vyama vyao.
Mhm.
Sasa yeye hilo linamfurahia, na anasema yeye hana nia ya nyadhifa ama wadhifa wowote, yeye yuko salama salimini.
Mhm. Mm.
Na anazungumza hapa gavana huyu ambaye ni Waiguru ana wasiwasi, anasema sasa inabidi viongozi wa Jubilee waje pamoja waweze kusafisha nyumba yao na waiweke vizuri vizuri, kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta sasa ni kama ameachilia chama, yeye hahusiki nacho tena, kwa sababu unajua muhula wake wa mwisho huu.
Mhm.
Kwa hivyo chochote kitakachotokea hataki kujua.
Mhm. Naam.
Unaona sasa.
Mm.
Sasa wana wasiwasi baadhi ya viongozi, na hili kumbuka, limepelekea mgawanyiko. Kuna ufa mkubwa sana katika Mlima Kenya, ule mpasuko upo pale, manake aliweza kutawazwa spika wa bunge Justin Muturi, kumbuka anatoka sehemu ya Meru.
Mm. Naam. Naam.
Alafu pia kumechipuka Governor Kiraitu Murungi ambaye pia anatoka Meru.
Mm.
Sasa yeye anasema kwamba wao walimpatia Rais Uhuru Kenyatta miaka 10. Unaona sasa.
Naam.
Sasa hawadhani kama yule ambaye atagombea urais atoke sehemu ambayo ni ya sehemu ya Uhuru Kenyatta.
Mhm.
Wanataka watoke sehemu nyingineyo ya Gema.
Mm.
Unaona sasa. Sasa Gema wao wanaona ni kama pengine ni sehemu ya Meru, na huku Meru wanasema yeye pengine Kiraitu Murungi ndiye awe kama msemaji wa jamii ile. Nakumbuka kuna wazee wa Kikuyu ambao tayari walikwisha mtawaza yule spika wa bunge Justin Muturi.
Mhm. Muturi, naam.
Kwa hivyo mambo yanazidi kuchachamaa. Nakumbuka kuna viongozi pia wakiwa magavana kama wanne hivi wa maeneo ya Nyeri pamoja na viunga vyake waliweza kukongamana pia.
Naam.
Wao pia wakasema sasa itabidi waungane watafute mtu ambaye atamrithi.
Mm.
Sasa ni kama kauli yao na ile ya Kiraitu Murungi ni tofauti.
Mm.
Nakumbuka yule Munya ambaye ni waziri ambaye pia ni anatoka eneo la Meru, ni Meru, alikuwa gavana wa Meru, yuko upande huu wa hawa wa Nyeri wanaounga mkono kwamba sasa sehemu hii iweze kutafuta mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Naam. Naam. Naam.
Haya yote yanaashiria kwamba chama cha Jubilee kinazidi kusambaratika katika eneo lile.
Mhm.
Kwa hivyo ni jambo la kungojewa kutazamwa itakuwa vipi, manake ni kitu ambacho si rahisi, na Rais Uhuru Kenyatta alitaka kuacha ile wanasema legacy, sifa zake.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Alitaka kuacha pengine mtazamo mzuri kwamba ameweza kuchangamkia taifa na ameweza kuendeleza miradi mbalimbali, na pia angetaka aache chama ambacho kimeshikamana vizuri.
Mhm. Mhm.
Sijui labda ni mchezo wa siasa anacheza, ndo baadaye sasa aje adhibiti baada ya pengine wale viongozi mbalimbali kushindwa kuweka chama pamoja.
Mm.
Hatujui, tunasubiri tuone. Naam.
Lakini swali ni je, ataweza kweli? Kwa sababu sioni kama ni mchezo wa kisiasa.
Mhm.
Unakumbuka kabisa pale mwanzoni walikuwa hata yeye na naibu wake William Ruto, daktari yule, walikuwa wakivaa mashati ya kufanana, walikuwa wakivaa tai nyekundu wote wawili, kila watakapoenda wanaandamana, tofauti kabisa na sasa, kumaanisha kweli chama hiki kimemshinda kukidhibiti.
Aha. Mhm. Mhm.
Hata ukiona sasa naibu wa rais sasa ameunda chama chake na yeye anajipigia siasa peke yake, tofauti na ile ahadi aliyompatia kuwa mimi zangu 10, ndugu yangu na wewe zako 10.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa hii naona ndugu amekuwa mwingine, yeye amekuwa kidogo amemsaliti, kama nitatumia neno hilo.
Mhm.
Sasa sioni kama ni kisiasa ama sioni kama kweli Rais Uhuru Kenyatta wa jamhuri hii yetu ya Kenya, sidhani kama ataweza kukidhibiti mpaka irudi kama ile mwanzo pale walipokuwa wanaanza.
Unajua. Mhm. Mhm.
Wakati yeye sasa hii akona stress.
Mhm.
Kuna kesi ya BBI iko kotini, anataka kukimbizana nayo.
Mhm. Mhm.
Wakati huo huo watu wa Mount Kenya wanaongea hivi, wa kule Meru. Yaani sasa hii akona mambo mengi sana.
Mhm.
Je, ataweza kudhibiti chama cha Jubilee na kirudi kama awali?
Sasa hayo ndio tunatarajia kuona, na ukumbuke mpambe wake wa karibu, mwendani wake Raila Odinga Ana ufuasi pia vile vile katika sehemu ya Mlima Kenya na hatujaona akifanya ziara.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa labda muda utatujibu, kwa sababu akianza kufanya ziara zake kule Mlima Kenya kuweza kurudisha, wanasema kurudisha mkono, kuwashukuru watu wa kule na kujaribu kuwaleta karibu, nafikiri taifa litaweza kuona mambo tofauti, na pengine Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuhakikisha kwamba amepeleka miradi mbalimbali katika eneo la Mlima Kenya, kwa sababu viongozi wale wamekuwa wakilalama kwamba shida kubwa ambayo ipo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hajaweza kukidhi mahitaji ya wakazi wa Mlima Kenya.
Mhm. Mm. Naam. Mm. Mhm.
Lakini ukija upande wa bonde la Ufa, kumbuka mwanzo mwanzo katika muhula wa kwanza unaposema walivalia mashati ya kufanana, walivalia lebasi za kufanana, walitembea hatua moja moja pamoja.
Naam. Mhm.
Kumbuka wakati huo ndipo hata kiwanda cha Rivatex kiliweza kufunguliwa eneo la bonde la Ufa, na kituo kile kinafanya vizuri kwa hivi sasa, kinafanya vizuri.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni moja tu ya miradi ambayo ilianzishwa katika eneo lile. Labda haya mengine ambayo sasa yanamfanya mpaka aliyekuwa waziri wa fedha Rotich kuwa mahakamani, labda kama kesi itaisha, ile miradi ya Etare pamoja na Kimwarer na Arror itaweza kuendelezwa ili wakazi wa kule waweze kuridhika.
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Mm.
Mchezo wa siasa hauwezi kuutabiri mpaka dakika ya mwisho.
Naam.
Manake hata naibu William Ruto usishangae akarudi sasa akamwambia Uhuru Kenyatta, tufanye kazi bwana, haya mambo yalikuwa ya siasa, tufanye kazi sasa.
Mhm. Kwa hii miezi 13 wakati ashazaa mtoto wake
Inawezekana, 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 inawezekana kabisa,
Sawa, sisi ni wapenzi watazamaji, tutajua mbivu na mbichi.
inawezekana kabisa, manake hiyo ndio lugha ya siasa, na usishangae leo
Naam. Mhm. Leo mnajifanya mmekwaruzana mbele ya watu, kumbe mnakunywa chai pamoja.
Tetesi zipo na wasema dalili ya nini? Ya mvua ni mawingu.
Ya mvua ni mawingu.
Usije ukashangaa, manake zilikuwa cheche kwamba naibu rais anajaribu kutafuta mlahaka na Raila Odinga, pengine wakarudiana wakafanya kazi pamoja kama ilivyokuwa mwaka 2007.
Mhm.
Haya ni mambo ya siasa.
Ndio maombi yetu, lakini naam, sisi tunaomba kwa sababu huwa tunapenda amani.
Naam.
Unajua kama hao wako na wakati mzuri, hata wananchi pia watakuwa na amani na sisi pia tutakuwa na wakati mzuri.
Naam.
Kama kura zitapigwa za amani, sisi pia tutakuwa na amani, kwa sababu unajua hao wakikosana sisi huwa hatujui kama ni siasa ile. Unapata watu wanapigana, wanarushiana mawe, wanaumizana, vifo vinatokea, alafu wale wanarudi wanasimama pamoja.
Kabisa kabisa.
Wanasema naam, wananchi haya, sisi tushauana huu. Kwa hivyo wakishirikiana ni sawa.
Na ndio yamejitokeza Salma, yamejitokeza pale Kisumu. Nani angefikiria kwamba Rais Uhuru Kenyatta angekaribishwa katika mji wa Kisumu kwa hadhi na heshima, taadhima kubwa jinsi alivyokaribishwa juzi.
Mhm. Naam. Mm.
Kwa hivyo katika mambo ya siasa mambo yanabadilika, mambo yanazidi kubadilika kabisa, na hivyo ndivyo unaona hata Shahbal, Mheshimiwa Shahbal ameweza kurudi katika chama cha ODM na anasema kwamba yeye atakuwa mrithi wa Gavana Joho, jambo ambalo limezua utata.
Mhm. Kabisa. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Abdulswamad anamwambia bwana, wewe omba msamaha kwanza, ulimrushia Raila na Joho cheche za matusi, uliwapaka tope katika kampeni mbalimbali ulizokuwa unafanya.
Mm. Naam. Mhm.
Kabla hujasema wewe unarudi katika ODM, hebu piga magoti kwanza, waombe msamaha, wakikubali ndio sasa tuendelee na mambo haya.
Mm.
Na pia kauli yake Abdulswamad katika kurudi kwa Shahbal katika ODM, anasema kwamba Shahbal ni mtu ambaye amekuwa akirukaruka vyama, kwa hivyo haamini kwamba itafika 2022 ikiwa Shahbal yuko ndani ya ODM, pengine atakuwa ameruka UDA, haijulikani.
Mm.
Lakini hiyo ni kauli yake. Tutamtaka Shahbal siku moja tutakuwa naye hapa aweze pia kutuelezea bayana kwamba yeye anadhamiria nini na ana yepi pengine kuweza kuleta katika chama cha ODM ama pengine katika wakazi wa Mombasa.
Naam. Mhm.
Ameona dosari gani ambazo zipo, mianya ipi ambayo yeye akiwa gavana wa Mombasa ataweza kuiziba.
Naam. Mhm. Kuiziba.
Pia hata Abdulswamad Sharif Nassir pia tutampa nafasi pia aweze kuja kuzungumza, manake sasa hiki kiti kwa muda mrefu kimekuwa kikionekana kwamba kitamwendea Abdulswamad Sharif Nassir, lakini sasa amerudi Shahbal na nafikiri meli imeanza kuyumbayumba ya ODM.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kumbuka pia naibu wa gavana wa Mombasa Kingi pia anasema atawania kiti cha ugavana katika chama cha ODM.
Kingi sasa.
Kumbuka wakati huo Joho hatakuwa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hivyo atakuwa kama ni Kingi, atakuwepo Shahbal na Abdulswamad na wapo wengine ambao watajitokeza kuweza kuwania ile tiketi.
Na Mishimoko. Mhm.
Nakumbuka hapa ndio sasa demokrasia huwa inatakiwa ionekane vizuri. Kuna wale watapigwa pute, watagongwa kumbo, wasiweze kupewa tiketi. Kuna wale watashinda kwenye pengine kura ya mchujo Alafu tiketi itapewa mtu mwingine. Haya ni mambo ambayo tumeshuhudia.
Naam.
Kwa hivyo tunataka kuona kama iwapo demokrasia itakuwa kwamba imeimarika katika chama hiki cha ODM.
Naam.
Kumbuka mbali na ODM kuna vyama vingine pia.
Mm.
Kuna PDP, kuna UDA ambao pia watataka kuwasilisha watu wao kugombea pengine kiti cha kuwa gavana wa jiji la Mombasa. Kwa hivyo hayo yote tutaweza kuyafuatilia kwa ukaribu sana na kuweza kujua ni yepi yatakayojiri katika ulingo huu wa siasa.
Naam. Naam.
Naam.
Habari hiyo hiyo ya Suleiman Shahbal pia imepewa kipaumbele ama katika gazeti la Taifa Leo ambalo mimi niko nalo hapa, ukurasa wa 3 ni kuwa Joho katika mtihani baada ya Shahbal kuhamia ODM. Hii ni baada ya kuwa tetesi zilikuwa zinasema hapo kitambo kuwa ni kama Shahbal alitaka ni kama alikuwa mguu mmoja uko ODM, mguu mmoja uko Jubilee.
Kwa Jubilee.
Sasa Gavana Joho ni kama amepatwa na mshtuko kwa sababu hajui ataunga mkono nani. Yeye akiwa kinara wa chama hiki, alafu yuko Mombasa, yuko Pwani, yeye ndo gavana, alafu wandani wake wote wanataka ugavana na chama hicho hicho kimoja cha ODM, kwa sababu mwenye pia amekuwa hivi punde kujitokeza ni Mama Mishi Mboko, mbunge wa Likoni, hata yeye pia anataka kuwania ugavana na chama hicho hicho cha ODM, ambaye Mishi Mboko na gavana wetu huyu Joho ni watu wa karibu sana.
Governor.
Na sasa Shahbal ndio huyu amejitokeza na yeye pia anataka kiti hicho hicho cha ugavana. Sasa Joho ni kama yuko katika njia panda, hajui ataunga mkono nani na hajui mfuasi wake ni nani, kwa sababu sasa Joho yeye anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa chama hicho hicho cha ODM.
Na ODM. Na tukumbuke kwamba katika kinyang'anyiro kilichopita Shahbal aliibuka namba 2 baada ya Joho. Kwa hivyo Shahbal ukimtazama si mtu pia wa hivi hivi, ni mtu pia na nguvu zake, ni mtu pia na mikakati yake.
Naam.
Kwa hivyo iwapo wale ambao watapendekezwa kama Abdulswamad Sharif Nassir ama pengine Kingi hawatacheza karata zao vizuri, basi huenda wakapata mshtuko mkubwa sana, kwa sababu Shahbal ni mwanasiasa ambaye pia ni mkongwe na anaelewa siasa za Kenya zinakwenda vipi.
Naam.
Kwa hivyo tunasubiri tuone utaratibu utakwenda vipi na yepi yatachipuza. Wapo ambao bado wamenyamaza hawajazungumza, na ikifika wakati sasa firimbi itapigwa ama kipenga kitapulizwa, watajitokeza ugani, na watakapojitokeza ugani basi tutaweza kupata orodha kamili ya wale wagombezi katika pengine wadhifa ule wa gavana, hata mabunge, hata bunge hili la Changamwe na bunge la Changamwe pia wapo wengi tu ambao wanajitokeza, ambao wanataka kuwania kiti cha ubunge katika eneo hili.
Naam, naam. Naam. Naam.
Pia tutaweza kuwatambua mmoja baada ya mwingine, kuwadadisi na kuwahoji, kujua mikakati yao, mbinu zao na vyama wanavyogombea.
Naam.
Naam.
Kwa sababu mwenye amesema Shahbal huenda pia akaasi chama cha ODM na kukiacha, ni vile mwaka wa 2013 alitaka ama alikuwa anapigania ugavana na chama cha Wiper, alafu akaanguka. Mwaka wa 2017 akarudi tena akiwa na chama chengine cha Jubilee, akaanguka vile vile. Ndio hapo kwenye unasema alikuwa nambari 2, lakini bado alibwabwa. Sasa amesimama tena, ameona Jubilee na Wiper haimfai, amerudi ODM. Sasa ndio maana hatujui kama ikifika siku ya uchaguzi ama kupeleka nomination majina yake kule, sijui kama atabadilisha aseme mimi sasa naenda na UDA. Ndio maana wengine wana wasiwasi Bwana Shahbal anahangaika yani.
Nafikiri si kuhangaika, ni ile hali anapiga darubini, anatazama chama cha Jubilee hiki ndicho kinazidi kupombojea, kuanguka mianguko ya mende miguu juu.
Naam. Naam, naam, naam.
Sasa anajaribu kutafuta uthabiti, hata kama UDA imepenyeza, hata kama pengine NC inapenyeza, lakini chama cha ODM bado kiko imara katika ukanda wa Pwani na bado kina ufuasi mkubwa sana.
Naam.
Nafikiri hilo ndio linalompelekea Shahbal kusema kwamba yeye sasa anarudi ODM. Na kama Mkenya yeyote yule ana uhuru, katika demokrasia ana akikidhi yale mahitaji ya chama cha ODM tu anakuwa mwanachama, na vile vile na nafikiri ana uwezo ikiwa ataambiwa atoe ada fulani ya kugombea, manake huwa wanatozwa ada fulani, mtu anayegombea bunge anatozwa ada fulani, anayegombea udiwani kuna ada anatozwa, anayegombea pengine urais pia kuna ada yake.
Naam.
Na nafikiri mtu wa hadhi kama Mheshimiwa Shahbal ana uwezo wa kutoa ile ada ambayo ataambiwa kama ni ugavana, kama ni nusu milioni ama kama ni milioni 2 unagombea ugavana.
Naam.
Nafikiri ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hivyo kitakachosalia ni kuona tu sasa mkwaruzano utakuwaje kwa hawa wendani wa Joho ambao wamekuwa ndani ya chama kwa muda mrefu, wamekifia chama, kama ni tunasema ile gesi ya machozi, ile tear gas wamekula.
Tear gas.
Sasa wanamuona huyu kama mtu ambaye anakuja kudandia tu, maanake ile tear gas yeye hakuipata vizuri.
Pamoja.
Unaona sasa ndo anazungumza kwa uchungu huyu Abdulswamad Sharif Nassir kwamba sisi tumekufa na chama hiki, tumepigwa barabarani tukifanya maandamano, watu wetu wameuawa kwa sababu ya kutetea chama cha ODM. Vije leo wewe unakuja tu na unataka kudandia na tena unataka kuwa gavana wa Mombasa. Hilo halikubaliki. Naam.
Haya, tutajua mbivu na mbichi kwa sababu naona vigogo wameamua wote kusimama kutaka kiti kimoja cha ugavana wakiwa wako na chama kimoja.
Naam.
Tukimalizia kwenye gazeti hilo hilo la Taifa Leo ambalo niko nalo mimi hapa, ni kuwa kuna njama ya kuahirisha uchaguzi wa mwaka 2022. Hawa ni baadhi ya wanasiasa wakiongozwa na Moi, Gideon Moi, wakisema kuwa hizi kura za mwaka wa 2022 ni kama kuna njama fiche ambao wananchi wanafichwa, lakini huenda kura hizi zisifanyike kwa sababu ya hii ipishwe hii kura ya maamuzi ya kuhusiana na mswada wa BBI.
Wapo waliohoji kwamba haitakuwa vema kufanya uchaguzi ikiwa kura ya maamuzi haitafanyika, kwa sababu ndio inabadilisha hata pengine mtazamo na tume ya uchaguzi nchini.
Naam, naam.
Maanake wanasema, wanahoji kwamba iwapo tutaenda kwenye uchaguzi kabla ya marekebisho kufanyika, mambo yatakuwa ni yale yale, Wakenya watapigana, watu watauawa. Sasa wanasema ingepewa nafasi BBI ama ile kura ya maamuzi ifanyike, tubadilishe masuala kadhaa kwenye tume ya uchaguzi, ili kwamba uchaguzi ambao utafanyika uwe ni uchaguzi ambao hautalitia taifa hili katika lindi la moto unaorindima. Nafikiri wanahoji hivyo, na wapo wengine wanaona pengine ni njama ya kurefusha pengine utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta, na wapo wengine wanaona pengine ni njama ya kuzuia viongozi fulani kuweza kuwania.
Naam. Naam.
Unaona sasa, lakini cha msingi ni kwamba iwapo tutaenda kwenye uchaguzi huu hali ikiwa hivi vile ilivyo, bado matokeo yatakuwa ni yale yale, Kibera bado itaungua, maeneo fulani yatachafuka, watu watauawa, maisha yatapotezwa, uchumi utadorora.
Naam.
Kwa hivyo wanaona kwamba ni heri kuwepo na mchakato huu wa kura ya maamuzi kuweza kubadilisha vipengee fulani katika tume ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba pindi uchaguzi utakapofanyika hapatakuwa na machafuko. Nyadhifa za uongozi pia zimezungumziwa kwamba kuwe na viongozi watano, rais, naibu wake, kuwe na waziri mkuu pamoja na wale manaibu wawili, alafu kiongozi rasmi wa upinzani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hili litaweza kutuliza joto la siasa, hata kama yule ambaye watu walikuwa wanadhania ndiye atakuwa asiwe rais, bado kuna nafasi nyingine na viongozi, yani ile winner takes it all, kwamba mshindi anachukua kila kitu.
Naam.
Wewe hata ukiwa namba mbili wake, wewe potelea pote, nenda kafe kifo chako.
Potelea mbali.
Unaona, wanazuia hiyo kwenye BBI. Kwa hivyo ni jambo la kungojewa kuonekana iwapo hekima na busara itatumika katika idara ya mahakama kuweza kupambanua na kuweka mambo sawa, na hata kama uchaguzi utasogea kidogo, pisha nafasi ya kura ya maamuzi ndio uchaguzi uje ufanyike hata baada ya miezi miwili mitatu, nafikiri itakuwa ni jambo ambalo litakidhi mahitaji ya demokrasia katika nchi ya Kenya.
Naam.
Naam.
Miezi ni 13, kura ya maamuzi, kura ya taifa ya kutafuta viongozi wapya kuanzia na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya hadi viongozi wengine. Sasa hatujui kutaenda vipi.
Naam, naam.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji wa Damka na Tawala, hapo ndio tunafika tamati ya sehemu ya kwanza ya uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo ambao ni siku ya Jumatatu, na kama tulivyokuambia hapo awali tunarudi kwa sehemu ya pili tukiwa tayari mgeni wetu kesha jaja kwenye studio, tutachambua naye masuala mawili matatu kuhusiana na siasa. Basi usiende mbali, endelea kutazama Tawala TV.
Asanteni sana wasikilizaji wetu wa Tawala TV, TV yetu. Ninayo furaha kuwaleteni mafunzo ya neno la Mungu. Kwa majina ninaitwa His Excellency Ambassador Dr. Zablon Mahugu B. Masidedi, pastor hapa Mombasa, ambaye nimepewa ruhusa hii, nafasi hii na Mungu na tena uongozi wa Tawala TV chini ya Apostle Daniel